Hii ni Mtoro TV.
Siyaki ya maneno yaliyotangulia huko nyuma, waliifasiri ma kwa maana ya mali. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, na itafute kupitia kile ambacho, kwa maana ile kupitia ile mali ambayo ataka Allah, aliyokupa wewe Allah subhanahu wa ta'ala, itafute nini? Ad-dara al-akhirah, itafute nyumba ya akhira kwa kutoa. Walifasiri ma kwa maana ya mali, lakini wakati huo unaitumia hiyo mali kutafuta nyumba ya akhera, kwa maana kutafuta pepo, kujikwamua kimaisha, maisha ya akhera. Wakati huo huo, wala tansa nasibaka minad dunia, na wala usisahau fungu lako la dunia. Wala tansa nasibaka minad dunia, na wala usisahau fungu lako la duniani. Usiwe unapupia kutafuta akhera, unaangamiza mali zako kutafuta akhera tu, halafu dunia umeachana nayo. Wewe una mali Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, lakini unachokivaa hakieleweki, unachokila hakieleweki, unapokaa hapaeleweki. Eti ukiuliza nini? Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. La, Uislamu haufundishi hivyo. Mwenyezi Mungu akamaliza akasema, wala tansa nasibaka minad dunia. Wakati unatafuta akhera kupitia mali yako, wakati huo huo kumbuka unatakiwa uyaishi maisha yako ya dunia, ustarehe duniani, ule vizuri kupitia hiyo hiyo mali yako, uvae vizuri kupitia mali yako, lakini starehe zingine zote za halali uzitumie, uishi maisha ya kutengenekewa katika dunia. Tusiwe tunamili katika upande mmoja, si mafundisho ya dini yetu ya Uislamu. Mafundisho ya dini yetu ya Uislamu, tutafute akhira zetu, lakini wakati huo huo tutafute ama tustarehe na dunia yetu. Sayyidina Abdullah ibn Umar yeye alipata kusema maneno, alisema i'mal liduniyaka kaannaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Fanya juhudi kutafuta dunia yako kana kwamba utaishi milele, jilimbikizie hasa mali kana kwamba utaishi milele, na fanya juhudi kutafuta akhera yako kana kwamba utaishi, kana kwamba unakufa kesho. Yani namna unavyotakiwa kutoa ile spidi yako katika kutafuta dunia, mpaka mtu aliyekuwa pembeni anakuangalia anasema, yule bwana kana kwamba juhudi zile anazozifanya hatokufa, kana kwamba ana uhakika wa kuishi milele. Lakini ile spidi yako katika kutafuta akhira pia, aliyeko pembeni akikutazama aone kwamba huyu bwana anafanya ibada sana bwana, huyu bwana anaitafuta sana akhera, kana kwamba kaambiwa kesho ndo atakufa. Hivi ndivyo mwanadamu anavyotakiwa aishi, awe na nafasi ya kutafuta fursa za kujikwamua kimaisha ya duniani, awe na nafasi ya kutafuta fursa za kujikwamua katika maisha yake ya akhera. Na kwa kuwa ile ma iliyoko pale ni katika zile alfadhul umumi kiusuli, tunapata kibali sisi wana majlisi hapa kuifasiri kwa tafsiri ya fursa. Kwa hiyo sasa tutafasiri wabtaghi fima, itafute kupitia ile fursa yoyote. Sasa sio mali tu tena, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nguvu, itumie nguvu yako kama fursa kutafuta nyumba ya akhera, kwa maana kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa elimu, hiyo elimu hiyo kwako ni fursa, itumie katika kutafuta akhera. Lakini wala tansa nasibaka minad dunia, usisahau pia fungu lako la duniani. Wakati huo unatafuta akhera kupitia fursa hiyo, lakini hakikisha unatafuta fursa pia za kutafuta dunia yako. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yeye ana maneno alisema, Man futiha lahu babun min khairin, yeyote ambaye patafunguliwa kwake yeye mlango wa kheri. Fasiri kheri kwa maana ya fursa. Yoyote ambaye patafunguliwa kwake yeye mlango wa fursa, falyantahizu, Allah Allah afanye hima autumie mlango huo wa fursa haraka sana. Fa innahu la yadri mata yughlaqu, kwani yeye hatambui huo mlango wa fursa ama hiyo fursa aliyofunguliwa ni lini itakuja kufungwa, ama mlango huo lini utafungwa. Kwa hiyo mwanadamu unapopitiwa na hali ambayo una hakika fursa namna ilivyo, sariatul faut, ndio tabia ya fursa. Fursa huwa inapita haraka sana katika mikono ya mwanadamu. Mwanadamu huja akaimiliki fursa katika mikono yake, akaneemeka nayo kwa muda mchache, kisha ile fursa ikaondoka. Fursa haidumu, sariatul fauti, inapita haraka sana. Lakini batiatul audi, fursa ikishaondoka ni nzito kurudi tena. Hatusemi fursa ikikupita hairudi tena, hatusemi maneno hayo. Tunabakisha asilimia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo muamuzi wa majambo. Anawezekana akairudisha, lakini batiatul audi, fursa ikishapita ikaondoka, kurudi tena inakuwa ni nzito sana. Unaweza ukaipata ukiwa na miaka 25, ikaondoka ikarudi tena ukiwa na miaka 60, ukawa umepoteza muda mrefu sana kunufaika na ile fursa ambayo lau ungelipupia mwanzo ulipokuwa na umri mdogo, leo ungekuwa uko mbali sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie sisi katika kuzipupia fursa na kuziendea mbio. Tusikubali mwanadamu unajiliwa na fursa katika mikono yako kisha unazembea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hajayaacha mafundisho hayo katika mtandazo wa ardhi. Mtandazo wa ardhi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mafundisho aliyoyaacha katika mtandazo wa ardhi kwamba fursa zikija zitumiwe. Idha habbat riyahuka faghtanimha, moja kati ya washairi waliojua mambo walisema, idha habbat riyahuka faghtanimha fa inna likulli khafiqatin sukunu wa in tadhfar yadaka fala tuqassir fa inna ad-dahra 'adatuhu yakhunu wala taghful 'anil ihsani fiha fa anta la tadri sukunu mata yakunu. Akiwa na maana kwamba idha habbat riyahuka, endapo pepo zako zitavuma, fursa zako zitavuma, ndio riyah. Endapo pepo zako zitavuma, una upepo sasa, faghtanimha, tumia pepo zako, utumie upepo wako, usiuache ukapita, kwa sababu fa inna likulli khafiqatin sukunu, fa inna likulli khafiqatin sukunu, kwa sababu kila kitu chenye kupepea kwa sababu ya upepo, upepo ukikata nacho kinaacha kupepea. Kwa hiyo ule wakati ambao upepo wako unavuma, jitahidi sana kwenda nao, kama ambavyo unavyoona wale wasafiri wa baharini kutumia vyombo vya jahazi, yale majahazi ya Tanga, wale upepo unapovuma baharini huwa hawataki maskhara katika wakati huo au katika kipindi hiko. Yaani upepo unapovuma na wao huwa wanakaza tanga zao vizuri, kwa sababu ndio injini yao hiyo, upepo. Upepo ukisimama na wao hupumzika. Na wewe ukihakikisha kwamba umepitiwa na fursa, nenda nazo. Zikiondoka zile fursa, basi utakuwa hauna wasaa wa kujuta tena. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, vipi tunazitafuta fursa? Njia gani tutatumia sasa kuzitafuta fursa za kujikwamua katika maisha yetu ya hapa duniani, upande wa uchumi, lakini maisha yetu ya akhera kwa maana upande wa thawabu? Njia ziko nyingi sana za kujikwamua au njia za kutafutia hizo fursa za kujikwamua katika maisha. Lakini nimeteua kuzitaja njia mbili kwa tatu ama njia tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuzitumie njia hizo, na kwa kuzitumia iwe sababu ya sisi sasa kufanikiwa kuzidiriki fursa na hatimaye tuweze kukwamuka katika maisha yetu ya hapa duniani na maisha yetu ya kesho baada ya kuondoka duniani. Tuseme amin. Njia ya kwanza, ili uweze kuzipata fursa, unahitajika kufanya utafiti wa kina kwa kila kilichokuwa mbele yako. Yaani kila kinachokuja mbele yako jitahidi kukitazama kwa jicho la utafiti. Inawezekana ukagundua ufursa uliomo katika kitu hiko, hata kama wengine watakidharau. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wao ndio wanafunzi bora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao walitambua somo walilofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, somo la kutafuta fursa. Wakaja wakagundua miongoni mwa nyenzo muhimu za kutafutia fursa ni kufanya utafiti kwa kila wanaloliona. Walitoka na maneno ambayo Al-Imam Ibn al-Jawzi katika kitabu chake alichokiita Saidul Khatir aliyanukuu. Lakini Al-Imam Ibn Shahin pia katika kitabu chake alichokiita Sharhu Madhahibi Ahli Sunna naye pia aliyanukuu maneno hayo. Tukinukuu kutoka katika Saidul Khatir, Shekhe anasema qad jaa fil athari Allahumma arina al-ashya'a kama hiya, hakika yamekuja katika athar. Athar kwa mujibu wa watu wa hadithi imeshinda kuwa ni yale maneno ya sahaba wa Mtume Muhammad ama maneno ya tabi'in wa sahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, maneno yao ndiyo yanayoitwa athar. Kwa Shekhe anasema hakika yamekuja katika maneno ya sahaba, maneno ambayo walikuwa wakiyasema, walikuwa wakisema hivi: Allahumma, ewe Mola wa haki, arina al-ashyaa kama hiya, tuoneshe vitu ama tuoneshe mambo kama yalivyo. Allahumma arina al-ashyaa kama hiya, Mwenyezi Mungu tunakuomba tukitazama vitu basi tuvitazame katika uhakika na uhalisia wake. Kwa maana tupe jicho la udadisi, tupe jicho la utafiti, ambapo tukitazama vitu basi tunavitazama katika ule uhakika na uhalisia wake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, walijua kwamba ili tuweze kuzipata fursa lazima kwanza tuwe na jicho la utafiti. Wakamuomba Allah awape jicho la utafiti. Wakitazama kitu wawe wanajua kitu hiki ni kizuri, wapupie kukifanya ili wafaidike nacho. Wakikiona kitu wajue kitu hiki kibaya, waepukane nacho ili wanusulike na yale madhila yake na zile hasara zake. Wakasema Allahumma arina al-ashyaa kama hiya, e Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe uwezo wa kuvitazama vitu kama vilivyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii ndiyo njia ya kwanza. Kila kinachopita mbele yako, kila unachokitazama, jaribu kukitazama kwa jicho la utafiti. Kuna baadhi ya fursa zimejificha katika vitu, zinahitaji mtu afanye utafiti ajue, kumbe hapa kuna fursa, hiki kitu hichi nina uwezo wa kukigeuza kuwa pesa. Kuna vitu vingi ambazo sisi tunaogelea ndani yake, vitu ambavyo sisi tunavyo, lakini wenzetu pia nao wanavyo vitu hivyo, lakini tunashuhudilia kuwa wao wanafanikiwa mbali sana kupitia vile vile ambavyo sisi tunavyo, kwa sababu tu wao walivitazama vile vitu kama vilivyo. Walivitazama wakagundua kwamba vitu hivi kuna uwezekano wa kupata pesa kupitia vitu hivi. Vitu hivi kuna uwezekano wa kupata thawabu kupitia vitu hivi.
Kwa sababu tunapotafuta fursa sio tu ziwe fursa za dunia, ziwe fursa za akhira pia, za kujichumia na kuzalisha thawabu. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyoomba masahaba, Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutazama vitu kama vilivyo. Tukiwa na uwezo huu, tutakuwa na uwezo wa kugundua na kutambua fursa ambazo zimejificha katika maeneo mbalimbali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu na macho aina moja. Yani matirio ya macho yangu na macho yako, sijui tafiti za kisayansi zaidi, lakini tumeumbwa na macho yenye kufanana, lakini hatujaumbwa na mtazamo sawa. Yani mie ninapotazama na wewe unavyotazama, inawezekana wewe unavitazama vitu katika uhakika na uhalisia wake, ukawa na uwezo wa kugundua fursa zilizopo sehemu. Mie ikanichukua muda mrefu sana kuja kugundua kwamba pale kuna fursa, pale kuna fursa. Kwa hiyo ikiwa hii njia ya kwanza tumesema ya kutafutia fursa ni kufanya utafiti kwa kutazama mambo, inawezekana mimi uwezo huo sina. Sasa twende katika njia ya pili. Njia ya pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha njia ya pili ya kutafuta fursa, kugundua fursa ziko wapi. Kwani njia ya pili ni kuwataka ushauri na kusuhubiana na watu wenye maono hayo, wenye maono ya kugundua vitu ambavyo wewe hauwezi ukavigundua, au vitu ambavyo havigunduliki au havionekaniwi kwa macho ya kawaida. Tusuhubiane nao hao. Kwa lugha ya mtaani tunasema tuwashobokee hao, lakini tuwatake ushauri hao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika maelezo yake, au kama qal, anasema jalisul kubaraa, ukitafuta maskani za kukaa basi penda sana kukaa na watu wakubwa ambao wamepevuka kimawazo, wana mitazamo chanya katika vitu, kaa na hao. Wasalul ulamaa, na ukiwa na jambo lako linakutatiza waulize wajuzi wanaojua. Yaani wewe una mtaji wako, unataka kufungua biashara, lakini hujui sasa hivi soko liko wapi, fursa iko wapi. Ebu watafute wataalamu wa biashara, kaa nao chini, waulize, bana, mie nina mtaji wangu kiasi fulani, ebu nielekeze, nipe taarifa, vipi ninaweza nikawekeza na fursa ipi ipo katika soko hivi sasa, naweza nikawekeza pesa zangu au mtaji wangu. Wasalul ulama, waulizeni wajuzi wa jambo husika. Lakini mwisho akamalizia wa khaliqu alhukama, na changamana, suhubiana, ishi, fata, wafate, washobokee kwa lugha ya mtaani. Mashekhe, shekhe utanisamehe, sisi watoto wa mtaani kidogo tunatiatia na lugha zetu. Wa khaliqu alhukamaa, najipendekeze, kaa na wale watu wenye hekima. Watu wenye hekima ni wale watu wenye maono ambayo ya kupatia, kama ambavyo alivyofasiri al-Imamu Mujahid ibn Jubairi au ibn Jabri, kwa maana hikma al-isabatu fil qawli wal amal, ndio hikma. Kwa hiyo wale watu ambao wana maono ya kupatia katika majambo, wale sasa ndio kaa nao, wale wafuatefuate. Kupitia wale wanaweza wakakushauri, wanaweza wakayaona usioyaona wewe kwako. Yani wale wana uwezo wa kuona kwamba wewe umebeba maono gani, umebeba kipawa gani, kipawa ambacho una uwezo sasa wa kukigeuza kuwa ni uchumi, una uwezo wa kukugeuza kuwa ni thawabu ambayo itakwenda kukukwamua katika maisha yako baada ya kuondoka katika dunia hii. Hii ni njia ya pili. Ya kwanza, tufanye utafiti sisi wenyewe kwa kutazama mambo kwa macho ya utafiti. Ikiwa hatuna huo uwezo, basi tutake ushauri na tuwafate au tufuatane au tusuhubiane na watu wenye maono, watu wenye vision na mambo. Ikiwa mambo ya dini, basi wafate Na waombe ushauri wale watu wajuzi na wenye maono katika mambo ya dini. Ikiwa mambo ya biashara, wafate wale wataalam na wajuzi katika mambo ya biashara, alikadhalika katika nyanja mbalimbali za maisha yetu sisi wanadamu. Lakini njia ya tatu, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe sana, kwa maana hiyo inaitwa isti'ana. Tumtake sana msaada Mwenyezi Mungu atukutanishe na watu ambao watatusaidia kutuonesha fursa ziliko. Yani hawa watu tuliotoka kuwazungumzia hapa mwanzo, hawa sio kila mtu anakutana nao. Yani hawa watu wenye maono na ujuzi, hawa watu ambao wana nafasi ya kukutanisha wewe au ya kukuunganisha wewe na fursa, watu hawa si rahisi rahisi kuwafikia. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa njia ya tatu, tumuombe Allah atukutanishe na watu watakaotusaidia sisi kutushika mkono, kutuonesha fursa ziko hapa, fursa ziko pale, fursa ziko pale. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukimtafuta katika njia zote hizo tatu utamkuta yumo. Ukimtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika njia ya kwanza ya utafiti yumo. Ukimtafuta katika njia ya pili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, njia ya kuwa mtu mwenye maono chanya kwa wengine, alikuwapo hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukimtafuta katika njia ya tatu ambayo pia inarudi katika njia ya pili, ndio maana mwanzo tukasema ni 2 kwa 3, unamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yupo hapo. Nimalize kwa yale au kwa ile hadithi ya Anas bin Malik, hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Abu Dawud. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba zake mahali, akaja sahaba wa Kiansari. Alipokuja yule Ansari alikuwa yuko taabani kweli kweli, hali yake dhoful hali, hali yake ni dhoful hali kweli kweli. Akamjilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimuomba haja yake. Nyumbani chakula hakuna, Mtume Muhammad nisaidie katika hili. Mtume yupo katikati ya masahaba wake. Alichokifanya Bwana Mtume Muhammad kuonesha kwamba Bwana Mtume alikuwa ni bwana michongo. Wataalamu wanamuita strategy connector, yani mtu ambaye anaweza kukuchukua wewe, kukuonesha michongo iliko, kukuonesha mipango inakopatikana. Bwana Mtume Muhammad hakumpa pesa, hakumpa chakula mtu yule. Alichofanya Bwana Mtume akamuuliza, akamwambia, amafi baitika shay'un, hivi wewe bwana mkubwa nyumbani kwako hauna chochote angalau chenye thamani thamani kidogo? Yule bwana akasema, ninacho, bala ya Rasulallah, ninacho angalau si thamani hivyo, lakini angalau ninacho, ninalo tandiko langu la kumtandikia ngamia. Ninalo tandiko la kumtandikia ngamia, lakini pia ninacho mimi chombo ambacho ninakitumia mimi katika shughuli zangu pale nyumbani. Chombo hicho kidogo kina thamani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Akamwambia, niletee, itini bihima, hebu vilete hivyo vitu vyako vya thamani hapa. Yule bwana akatoka akaenda kuvifuata nyumbani. Alivyovifuata akarudi. Aliporudi akavileta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akavichukua vyombo vile, alipovikamata mbele ya jopo na kadamnasi ya masahaba walioko pale, akavipiga mnada. Akasema, man yaakhudhuhuma, nani atavinunua hivi vyombo? Masahaba, mnada unapigwa na Mtume Muhammad, mnada bora kuwahi kutokea katika mtandazo wa ardhi. Masahaba wakawa wanapapania kuvinunua vitu vile. Mmoja akasema, ana akhudhuhuma bidirhamin, mie nitavinunua hivyo kwa dirhamu moja.
Mtume akanadi tena akasema, man yazidu ala hadha, nani atazidi? Mwingine akasema, ana akhudhuhuma bidirhamain, mie nitavinunua hivyo kwa dirhamu mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaviuza vile vitu kwa dirhamu mbili kwa yule bwana mkubwa. Kisha alipozipata dirhamu mbili mkononi mwake, akachukua dirhamu moja akamkabidhi yule bwana mkubwa, akamwambia, hii kanunue chakula peleka nyumbani kwako, na hii dirhamu moja hii iliyobaki hii kanunue shoka, alafu hilo shoka niletee hapa. Yule bwana akafanya kama alivyoagizwa na bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi bwana mtume akachukua lile shoka, akatafuta kigogo, akamfundisha yule bwana kuchaanga kuni. Kisha akamwambia, chukua hili shoka, nenda kachaange kuni, tafuta kuni uchaange uuze, na nisikuone machoni mwangu kwa muda wa siku 15. Kisha baada ya siku 15 rudi kwangu tuje tuonane sasa. Bwana mkubwa akaondoka akaenda kufanya kama alivyoelekezwa na bwana mkubwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa muda wa siku 15 yule bwana hajaonekana, kajichimbia, anachakarika kweli kweli, anatafuta namna ya kujiingizia kipato. Baada ya siku 15 akamjilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa anamiliki dirhamu 10 mfukoni kwake. Dirhamu zingine akanunulia mavazi, zingine akanunulia chakula. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akampongeza sana mtu yule, kisha akamwambia, hilo ni bora zaidi kulikoni kuwaendea watu kuwaomba haja zako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza katika tendo lake hili, tusitafute msaada wa kukidhiwa zile haja zetu, bali tutafute msaada wa kuoneshwa ni namna gani tunaweza kujikimu sisi wenyewe kukidhi haja zetu. Badala ya kumsaidia haja yake ya siku moja, Bwana Mtume Muhammad alimfanya mtu yule kutoka kuwa tegemezi akamfanya kuwa ni mtu anayejitegemea, anazalisha vyake yeye, lakini mbali na kuzalisha, jamii sasa inanufaika na yeye kutokana na uzalishaji wake. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale maskani tunamwita Bwana Michongo, kwa maana ni mtu ambaye anakubeba, anakuonesha fursa zilikojificha. Inawezekana huyu bwana kila siku magogo ya kuni anayaona njiani anapopita, lakini hakuwa na macho ya kutazama kwamba hizi kuni hizi kuna uwezekano wa kuzifanya kuwa pesa. Lakini alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume akamshika mkono kumwambia, hili mbona linawezekana? Hili linawezekana. Haya magogo unayoyadharau unaweza ukaendesha maisha yako kupitia magogo haya haya. Yule bwana akawa ni mtu anayejikimu katika maisha yake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi kutafuta fursa zilikojificha, lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na watu wenye maono, wanaotuona zaidi sisi kuliko tunavyojiona. Tukikutana na watu hao, insha Allah tunaweza tukafika mbali sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika hayo. Lakini nimalize kwa ile pointi ya tano ya ziada, nizungumze na vijana wenzangu. Vijana kama mimi, huo umri ulionao, lau utakuwa una macho ya kutazama vitu katika uhakika na uhalisia wake, huo ujana ulionao ni fursa kubwa sana, fursa kubwa ambayo wazee wetu walioko hapa wanatamani zama kurudi nyuma ili wawe kama ulivyo wewe hivi sasa, kwa sababu kuna mambo wanahisi hawakuweza kuyafanya katika umri wao na hivi sasa hawawezi tena. Lakini huwezi kugundua kuwa huo ujana ulionao ni fursa mpaka kwanza uwe na macho ya kutazama mambo au kutazama vitu kama vilivyo. Masahaba wanamuelekea Bwana Mwenyezi Mungu, wanamwambia Allahumma Arina al-ashyaa kama hiya, ewe Allah, tunakuomba tuoneshe mambo, tuoneshe vitu kama vilivyo. Ndugu zangu, huo ujana ni fursa wa kuweza kujikwamua katika maisha yako. Ujana peke yake ni fursa ya kuweza kujikwamua katika maisha yako, maisha ya hapa duniani. Ujana ulionao unaweza kufanya kazi yoyote ulionayo unayoitaka hivi sasa. Imekuwa kazi hiyo duni katika umri ulionao unaweza kufanya kazi hiyo. Imekuwa kazi hiyo ni kazi yenye hadhi, unaweza kufanya kazi ya nguvu, kazi ya kawaida unaweza kufanya katika umri huo, na usichekwe, usionekaniwe wa ajabu. Lakini mzee wangu pale hawezi kufanya kazi ambazo wewe unaweza kuzifanya hivi sasa. Kwa ni vibaya sana kwa kijana kuuchakaza umri wake akiwa anashinda maskani tu. Anashinda maskani kuanzia asubuhi mpaka jioni, bando jingi sana kwenye simu yake, mule anamwangalia Doto Magari, anawaangalia watu ambao hawafai kutazamwa kwa jicho la kujifunza, mpaka jioni inamalizika, hajaingiza hata shilingi 2000 katika kile kibubu chake. Hili jambo halifai. Hakikisha kwamba ujana wako unauchakaza katika kutengeneza maslahi ya mustakbali wako. Tukikaga kule maskani na wahuni wenzetu, tuna kauli tunasema kwamba ujanani kwako ndo utaamua kwamba uzeeni kwako ucheze bao au ucheze gofu. Yaani katika umri wako wa ujana ndio unaamua kwamba nikizeeka mimi nicheze gofu au nicheze bao. Sina maana ya kuhalalisha hiyo michezo, la. Ila wahuni walikuwa wana maana hapa. Maana yao ni kwamba katika umri wako wa ujana, kwa sababu mchezo wa gofu unazingatiwa kuwa ni mchezo wa watu wenye fedha, mchezo wa watu wenye pesa ndo wanacheza gofu, inazingatiwa hivyo, japo sina hakika na hilo. Na bao ndio wanacheza wazee wetu walioishiwa. Sasa we mwenyewe ndo utaamua, maana yake kwamba utaamua ujanani kwako, uzeeni kwako uje kuwa ombaomba. Akipita kijana, we kijana njoo bwana, una buku ya karibu hapo. Au utaamua ujanani kwako kwamba uzeeni ukifika basi uwe ni mtu mwenye kujitosheleza katika majambo yako. Ujanani ndo unatoa tafsiri hiyo. Tujitume katika ujana. Mwarabu mmoja akifanya iktibasi alisema ightanim fawdaka alfahima qabla an yabyadda fa inna ad-dunya jidarun yuridu an yanqadha. Ightanim fawdaka alfahim, zitumie nywele zako zenye rangi nyeusi. Hizo nywele zako zenye rangi nyeusi zitumie kabla an yabyadda, kabla hazijawa nyeupe. Fa inna dunya jidarun yuridu an yanqadha, kwa sababu hii dunia ukitafuta kitu cha kuifananishia nacho, dunia inafanana na ukuta ulioinama, unataka kudondoka muda wowote. Alikuwa anamaanisha utumie umri wako wa ujana kabla hujafikia umri wa uzee, ndio nywele nyeusi pale. Na amezitaja alfaud. Alfaudi wa Arabu wanafasiri kuwa ni zile nywele za pembezoni karibuni na masikio, nywele za hapa. Amezitaja hizo zikawakilishe zote. Sheikh Shabani anaelewa mambo ya lugha, Waarabu wanaweza wakatumia sehemu ndogo ya kitu wakimaanisha.
Hii ni Mtoro TV.